Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari yetu ya siku tunapoendelea kujifunza umuhimu wa ufahamu, na leo tutajifunza kuwa ufahamu hutuepusha na upotovu. Ndugu zangu, si rahisi kupotea mahali unapopafahamu wala kupotea katika njia unayoijua. Kumbe kama hauna ufahamu utapotea tu, lakini ukiwa na ufahamu hautapotea. Na hii inatokeaje? Endelea kufuatilia tafakari yetu ya leo. Na kwanza tusome neno la Mungu kutoka Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 22 aya 29. Inasema, Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu zangu, ujinga ni njia inayoelekea maeneo manne. Moja, inatupelekea kuwa bubu na kukosa uthubutu. Pili, ujinga utatupelekea kudanganya. Tatu, kukosea. Na nne, ujinga unaweza kutupeleka kwenye ufahamu. Kumbe ndugu zangu, tunaweza kuchagua. Yaani tunaweza kuchagua kwamba kutokufahamu kwetu kutupeleke wapi na sisi tufanye nini juu ya kutokufahamu kwetu. Kristo anawaweka wazi Masadukayo katika Injili tuliyosoma. Anawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Kumbe Mungu Kristo anajaribu kusema kuwa kutokufahamu kunaleta upotovu. Hata hivyo, neno la Mungu linatuambia pia kwamba upumbavu wa mtu hupotosha njia yake. Rejea Mithali sura ya 19 aya 3. Wapendwa, mwisho wa kufahamu kwetu ndio mwanzo wa kupotea kwetu. Hata hivyo, nafikiri ndugu yangu unafahamu kwa nini Kristo aliwasamehe waliomtesa. Sio kama umeshawahi kujiuliza hilo swali. Lakini hata mimi sifahamu hasa, ila maandiko yanatuambia kuwa Yesu alisema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Rejea Injili ya Luka sura ya 23 aya 34. Petro anathibitisha hilo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 aya 17. Anasema, najua mlifanya hivyo, yani mlimuua Kristo kwa kutokujua. Bila shaka Stefano pia alifanya vivyo hivyo alipowasamehe wale waliomuua. Lakini je, ndugu zangu, je, tunafikiri hawa watu hawakuwa na hatia ati kwa sababu hawakufahamu? Hapana, walikuwa na hatia. Kwa nini? Ni kwa sababu waliweza kufahamu lakini hawakufahamu. Kumbe kutokufahamu hakuna msamaha. Kutokufahamu ambayo tungeweza kufahamu hakuna msamaha. Na kutokufahamu kwao kwamba Kristo ni Masia kuliwafanya wapotoke. Kumbe ndugu zangu, kiasi cha kupotoka kwetu ni kiasi cha ujinga tulionao. Sasa tujiulize wapendwa, tunayafahamu maandiko? Tunayafahamu kiasi gani? Na Kristo alimaanisha nini alipoambia wanapotea kwa kuwa hawayajui maandiko? Wapendwa, ufahamu upo wa aina mbili. Wa kwanza ni kuwa na taarifa juu ya kitu au jambo. Hii hakika hata Masadukayo walikuwa nayo. Waliyafahamu maandiko maana walikuwa waalimu na makuhani. Kwa hiyo wengi wetu ndugu zangu, kwa mfano ukituuliza kuhusu vita, tutakwambia tunafahamu kuhusu vita pengine au kuhusu utumwa, lakini kwa undani kabisa hatuvijui. Anayefahamu vita na utumwa ni yule ambaye alishiriki. Mwanajeshi ambaye alishiriki vita au mtumwa ambaye aliteswa nyakati hizo za utumwa, kwa kweli huyu anafahamu zaidi kuliko sisi. Kumbe ndugu zangu, hii hatua ya pili ya ufahamu ndio Masadukayo hawakuwa nayo. Hawakuelewa maandiko ya Agano la Kale walioyafundisha, maana yalikuwa yakitimia mbele za macho yao bila wao kufahamu. Hatua hii ya pili ya kineema na kiufunuo kwa kweli huletwa na sala, tafakari, majifunzo ya kina na mahusiano ya kina na Kristo. Ufahamu ndugu zangu ni macho, ni miwani. Kwa mfano, anayeyafahamu maandiko kwa 20% huona na kuchuja mambo vivyo hivyo kwa asilimia hiyo alionayo. Ni tofauti na anayefahamu zaidi.
Kumbe atakayefahamu 80% atayatizama mambo, atafanya maamuzi, atafanya uchaguzi wake na maisha yake yatalingana na asilimia aliyonayo. Kwa sababu ndugu zangu, asiyeona atajikwaa, ni lazima atajikwaa. Kumbe ndugu yangu, sijui miwani yako au sijui macho yako yanaona kiasi gani. Maana njiani inaweza kuwepo misumari, visiki, mabonde, miti, na zaidi sana yupo anayetuwinda atuangushe. Kumbe lazima tujitahidi kumfahamu Kristo, kuyafahamu maandiko. Wapendwa, towashi wa Kushi alikuwa na taarifa za maandiko ambayo hakuyaelewa hadi Filipo alipomwelekeza. Rejea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 aya 29 hadi 40. Wanafunzi wa Emmaus pia walikuwa na ufahamu wa kwanza hadi pale Kristo alipowafunulia maandiko ambayo awali walikuwa na taarifa nayo. Na katika kuumega mkate ndipo waliweza kuelewa yaliyotukia vizuri. Rejea kitabu cha Mwinjili Luka sura ya 24. Kumbe ndugu zangu, kama tusivyoweza kuangalia sehemu tatu tofauti za tamthilia na kuielewa vizuri, ndivyo ilivyo vigumu pia kuelewa masomo ya Dominika kama hatujaisoma Biblia yote. Sasa tujiulize, je, tunaisoma Biblia ndugu zangu? Tunasali? Tunafanya tafakari? Tunapata huo muda? Au tumechagua kuendelea kupotea? Nje ya haya ndugu zangu, tutaishia kuwa na taarifa tu kuhusu Mungu, kuhusu dini na kuhusu kweli za imani bila uelewa wa kina. Na hapo ndugu zangu, hatutofautiani na wapagani na hata mashetani ambao wana taarifa kuhusu Mungu lakini hawana muunganiko naye wa kina. Wapendwa, aina hii ya pili ya ufahamu ndiyo hupyaisha nguvu na imani ndani yetu, hutupa nguvu ya kutembea katika njia za Bwana. Kumbe tusibaki na taarifa tu kama Masadukayo, bali tutafute ufunuo wa ndani wa kweli za imani, ufunuo wa Mungu wa maandiko, ili tuepuke upotovu. Maandiko ndugu zangu yanatukumbusha kuwa ufahamu na hekima vina thamani kuliko dhahabu na fedha. Rejea kitabu cha Mithali sura ya 3 aya ya 13 hadi ya 15. Hivyo basi, yatupasa kuutafuta ufahamu zaidi kuliko fedha na mali nyingine, kwani hasara ya kutokuwa na ufahamu ni upotovu wa milele wa nafsi zetu, na nadhani hakuna aliye tayari kuipoteza nafsi yake. Mungu atubariki sote. Tumsifu Yesu Kristo.